Rais wa Burundi Mheshimiwa Jenerali Evariste Ndayishimiye, kwa maneno yake yeye mwenyewe akiwa jukwani, amempongeza sana Rais Samia. Ninamnukuu, anasema ameishi maeneo mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam, ameishi katika viunga vya hili jiji la Dar es Salaam na analifahamu. Anasema kwa maendeleo yanayotengenezwa hivi sasa, anapokuja tena Dar es Salaam, yeye amekuwa ni mgeni na anapotea kwa namna ya maendeleo makubwa yanayoendelea ya ujenzi wa miundombinu hapa katika jiji la Dar es Salaam, ikiwa ni pamoja na majengo mazuri na majenzi ya barabara yanayoendelea. Huo ni ushahidi tosha ya kwamba kazi kubwa na nzuri inaendelea. Kwa hivyo niseme ya kwa kwamba mlipoamua siku hii ya leo kumtunuku Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan chemba ya ujenzi wa miundombinu Tanzania bara na Tanzania visiwani, yaani Zanzibar, hamkukosea, mmefanya jambo sahihi kabisa na mmelifanya kwa wakati sahihi kabisa. Umri wa miaka 4 ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ya uongozi wake, jumla ya kilomita 1367 za lami nchi nzima zimekamilika mpaka kufika Juni mwaka huu. Tumefanikiwa kuwa na mtandao wa lami wa jumla ya kilomita 12,197. Hii ni nyongeza iliyotokana na ukamilifu wa kilomita hizi 1367 zilizojengwa na kusimamiwa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mkoa wa Kigoma ndio mkoa ambao ulikuwa umebaki haujaunganishwa na taifa hili. Leo tunapozungumza, chini ya uongozi mahiri wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Kigoma sasa imebakiza kilomita 7 tu.